Busara zako muhimu sana. Bishop Ezra.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Majina yangu naitwa Rachel Kasim.
Ndiyo.
Nilikuwa naenda kazini, nikasema nipitie nyumbani kwa baba Dr. Ezra Assumani Bishop. Nikasema nipitie nije nikusalimie.
Asante, karibu.
Asante sana. Askofu, wewe ni kiongozi wa kiroho. Unawaelezeaje wale vijana ambao wanatembea na mpenzi zaidi ya moja? Unakuta binti ana vijana zaidi ya wawili au amechumbiwa na vijana wawili, au unakuta kijana ana mchumba zaidi ya mmoja. Unaelezeaje hilo swala?
Karibu sana binti wangu Rachel. Mungu akubariki sana kututembelea hapa nyumbani. Nataka nifafanue jambo fulani kabla sijajibu swali lako. Umesema mimi ni kiongozi wa kiroho. Mimi sio kiongozi wa kiroho tu, maana roho peke yake haiishi hapa duniani pasipo mwili. Kwa hiyo mimi ni kiongozi wa kiroho na kimwili, kwa sababu roho ikiishi peke yake pasipo bila mwili ni kama pepo pepo fulani hivi, lakini roho inaishi ndani ya mwili. Kwa hiyo mimi sio kiongozi wa kiroho tu, bali ni kiongozi wa kiroho na kimwili. Sasa naenda kwenye swali lako ambalo umeuliza kuhusu vijana wale ambao hawatulii na mpenzi mmoja. Of course tatizo ni nyingi, matatizo ni mengi, lakini naweza kusema mawili au matatu. Tatizo la kwanza ni kinachofanya wasichana wengi hawatulii na mpenzi mmoja, inakuwa na wapenzi zaidi ya mmoja. Cha kwanza ni kutojitambua. Na jambo la pili ni kukosa mwelekeo. Unajua, ukiwa hujitambui utafanya mambo ambayo yanashusha hadhi yako, yanashusha heshima yako. Unakuta mtu ni boyfriend, lakini msichana anamtambulisha kama mchumba. Sasa huyu anayekuja kama boyfriend hakutamkii kwamba yeye ni boyfriend. Sababu kuna wengine akikutamkia anakuja kama boyfriend, utakataa kwa sababu una haja ya kuolewa. Kwa hiyo sasa yeye anakuja anakutamkia mchumba mdomoni, lakini moyoni yeye anajua sio mchumba wako, ni boyfriend wako. Amekuja kuchezea tu, na akisharidhika, akishatimiza tamaa zake, ataondoka kwa mtu mwingine. Kwa ndio shida hizo ambazo zinakumba wasichana wengi sana. Nakuta wasichana wengi kwa sababu ya umri mkubwa anaanza ishi na wasiwasi. Kwa kila anayemchumbia anamkubali, kila anayemuongelesha anamkubali. Anamkubali kwa nini? Kwa sababu anahisi huyu ndo atakayenioa, huyu ndo atakayenioa, huyu atakayenioa, huyu atakayenioa. Kwa hiyo anakuwa na wachumba hata watatu, wanne, watano, wengine hadi 10. Na ukimuuliza kwa nini unakuwa na wachumba wengi, anakuambia vijana siku hizi sio waaminifu. Kwa hiyo ni afadhali niwe nao 10, ili katika wale 10 yule ambaye atajitokeza nyumbani kwetu wa kwanza ndiye atakayenichukua. Nadhani ndio jibu langu kwa swali lako la kwanza.
Busara zako muhimu sana. Bishop Ezra.
Alafu baba, unajua sisi mabinti inafikaga mahali tunaumia sana. Unakuta kijana anamchumbia binti, wanakuwa naye kwa muda mfupi sana, afu unakuja kusikia uchumba umeharibika, kijana anaenda kuoa binti mwingine. Hii swala inatokana na nini? Unakuta kijana anachumbia binti, alafu anavunja uchumba, anaenda kuoa kijana mwingine. Inasababishwa na kitu gani? Kwa sababu sisi vijana tunaumia sana. Tunaumia sana kutokana mabinti wengi wamekuwa wanachumbiwa, wanaachika, wanachumbiwa, wanaachika. Naomba unielezee vizuri.
Swali lako la pili kuhusiana na mabinti ambao wanachumbiwa na hatimaye uchumba unakuwa sio, haufikii kwenye malengo. Uchumba unavunjika. Kwa nini? Zipo sababu nyingi za msingi ambazo naweza kuelezea muda huu, lakini labda kutokana na muda wetu nieleze sababu kama tano hivi.
Sababu ya kwanza ambayo inafanya wachumba wengi wasifikie malengo yao, nadhani ni zile tofauti, kutofautiana kimitazamo. Mvulana anapokuja kuapproach, labda anategemea utakuwa mshauri, utakuwa mwombaji, utakuwa hivi na hivi, lakini anapokukaribia anakuta uko tofauti na alivyotegemea. Sababu ya kwanza ni kujirahisisha. Sababu ya kwanza, unakuta binti unatongozwa leo leo, au mvulana anakutamkia leo leo. Leo leo anaanza kushika, anakupapasa, leo leo anaenda na wewe gesti, leo leo anatembea na wewe, leo leo. Huyu mvulana hawezi kukuoa. Hata kama wewe utafikiri kwa kufanya hivyo ndo utamvutia zaidi, hawezi kukuoa. Hakuna mtu anatamani awe malaya wala kahaba. Na mvulana anaweza kukuchumbia, anakupima. Sio kwamba anasikia tamaa za mwili kiasi hicho, lakini anakujaribu aone msimamo wako uko namna gani. Sasa kadiri unavyojifanya mrahisi kwake, ndivyo anavyogundua kwamba huyu hafai kuwa mama wa nyumba, wa nyumbani, hafai kuwa mama watoto wangu, hafai kwa kuolewa, huyu ni wa kucheza naye na kumwacha. Kwa mfano, kijana anaku approach siku mbili tu, siku tatu tu, anakuomba picha za utupu, anakuambia jipige picha za utupu nitumie. Hapo hapo unaingia bafuni au chooni au chumbani kwako, unajipiga picha za utupu unamtumia. Huyu mvulana kama ni muoaji hawezi kuoa, atajua amekutana na shangingi, amekutana na kahaba. Kwa mfano, kijana anakuchumbia tu ndani ya wiki moja, unaanza enda nyumbani kwao, unafika asubuhi. Kwa mfano, kijana anakuchumbia wiki moja tu, unaanza enda nyumbani kwao, unafagia, unapika chakula, unapiga deki, unafua nguo. Huyu kijana watakuchoka kabla. Na hii inaweza sababisha pia uchumba haufikii mwisho wake, haufikii kwenye ndoa. Kwa hiyo ndio maana mabinti wengi wanakuwa wanadharaulika. Ndoa nyingi, hata kwenye ndoa kuna watu wameoana, lakini ndoa zile hazina heshima kutokana na tabia ya msichana kipindi kile ambacho walikuwa wakichumbiana. Zile tabia zilizokuwa akionyesha alipochumbiwa na mvulana, kujirahisisha. Mvulana anakushika sehemu ambazo ni sehemu zako za siri, unacheka. Anakugusa huku nyuma, unacheka. Anakushika kwenye kifua, unacheka. Huyu kijana hatakuchukulia kama mke wa kuja kuoa baadaye, atakuchukulia kama kahaba, atakuchukulia kama changudoa. Na hii ndio sababu ya wasichana wengi wanachumbiwa na mvulana, anabaki tu akihesabu idadi ya wachumba. Unakuta mtu amenunua kabisa daftari, anaandika orodha ya watu wote ambao washamchumbia, wanafikia hata 500 ambao washamchumbia, lakini hakuna aliyeoa. Kwa sababu gani? Ya kujirahisisha, kujifanya mrahisi. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo inasababisha ndoa nyingi zisifikie mwisho wake. Sababu ya pili ni ukosefu, yani kukosa uaminifu. Unakuta binti mmoja ana wachumba 7. Sasa hao wachumba wakija kugunduana, wote wanakuacha. Wote wanakuacha, unaonekana si mwaminifu. Kuna binti ambaye ukimpa pesa tu sasa hivi kwamba bwana nishikie pesa hii, ukimpa saa 5, ukirudi saa 7, hukuti hata shilingi moja. Binti anakuwa na maneno mengi. Sasa mume ambaye angekuoa, unapomfanyia tabia za namna hii, huyu mume hawezi kuoa. Atajua nimekutana na mtu tapeli. Sababu ya tatu, kuvaa vitu bandia. Sasa hivi fashion kwa wasichana ni kuvaa vitu bandia. Unakuta mtu ana nywele bandia, ana meno bandia, amevaa kucha bandia, kucha za mikononi bandia, kucha za miguuni bandia, makalio bandia, kila kitu bandia.
Kuna mabinti ukikutana nao barabarani ni weupe kwa sababu ya makeup, lakini ukirudi nyumbani kwao ni mweusi. Sasa hivi vitu vinafanya huyo mchumba atakapokuja kugundua uhalisia wa wewe jinsi ulivyo, alikuchumbia kwa sababu wewe ni mweupe, ghafla anakuja nyumbani kwenu anakuta wewe ni mweusi, kumbe ule weupe ulisababishwa na makeup. Huyu hataendelea tena wewe kwa sababu ule weupe ndio uliomvutia. Kuna mvulana anakuchumbia, anajua wewe una makalio makubwa kwa sababu umevaa yale masponchi yale ya kuvimbisha huko nyuma. Ghafla anafika nyumbani kwenu anakuta yale masponchi hujayaweka, anaona kumbe uko tofauti na alivyokuona barabarani. Huyu hawezi kuoa. Kwa hiyo vipo vipengele vingi sana ambavyo vinasababisha watu wengi wanachumbiana lakini hawafikii mwisho. Sababu ya nne au sababu inayofuatia, hii sababu inasababishwa na wazazi kukosa uangalizi, kukosa uangalizi kwa wasichana wao. Kwa mfano, wewe ni mzazi, binti wako anakuletea kiatu au yeye mwenyewe ana simu ya 500,000. We mzazi, kipato chako ni 150,000 kwa mwezi ili kuendesha familia yako. Msichana wako hana kazi, haajiri popote, lakini anakuja na simu ya 500,000. Wewe mzazi unacheka. Na binti anapokosa uangalizi anawayawaya, anayumba yumba. Kuna mabinti hapa mjini, yani wao serikali yao iko kichwani kwake. Yaani akiamua leo nenda Morogoro na nenda Morogoro. Na mzazi hata mwambia chochote. Na siku akiamua kurudi anarudi. Kuna binti analala nje anakuambia niko kwenye mkesha kanisani. Wewe mzazi unaridhika bila kuchunguza, bila kufuatilia. Unachangia pia kufanya binti wako asiolewe. Unakuta binti kazi yake ni kusafiri na wavulana, mara ameenda Ngorongoro, mara yuko Kariakoo na huyu, mara yani binti anajisifia, anajipiga kifua kwamba eti mimi sinaga rafiki msichana, mimi sipeleki marafiki wasichana, marafiki zangu wote ni wanaume. Sio akili nzuri, sio kauli nzuri. Sasa binti wa namna hii atachumbiwa na wengi. Atachumbiwa na wengi. Lakini wale atakaochumbia nao wote hawatamuoa. Nimekutana na binti moja amejaa vidonda moyoni mwake kwa ajili ya kuchumbiwa na maelfu ya wanaume na hakuna aliyemuoa. Sasa ameweka mapicha chumbani kwake, ukutani amejaza mapicha. Anakuwa anachukua kisu sasa. Wewe ulinikataa kwa nini? Anamchoma kisu pale kwenye picha. Katika jina la Yesu nakuchoma kisu. Kufa leo leo. Huyu mtu hata kufa kwa sababu ya namna hiyo. Tatizo ni wewe binti hujajipanga, yani hauko sahihi, yani kuna mahali wazazi wamekuacha ukajiendesha, na hivyo sasa maisha yako yanakuwa haina thamani tena mbele za watu wengine. Kuna binti wanavaa vibaya tu kabisa na mzazi anaona ananyamaza. Binti hana uangalizi wowote kabisa ule. Yupo yupo tu, anajiongoza mwenyewe, anajiendesha mwenyewe, anafanya kila kitu mwenyewe. Sasa mama yuko pale, mzazi yuko pale, kazi yake kupokea zawadi kutoka kwa binti wake. Binti hana kazi, binti ya kuajiriwa popote, lakini anakuletea zawadi 200,000, zawadi 300,000. Unatakiwa mkanye, umuulize hii pesa ulitoa wapi, ajieleze. Asipojieleza, kataa hizo pesa, mkemee. Binti anaondoka asubuhi nyumbani. Mzazi, binti anaondoka asubuhi nyumbani, anarudi saa 8 za usiku. Wewe unaenda kufungua mlango na mfungulia nyuma. Unachangia uharibifu wa binti. Kwa hiyo hii pia ni sababu nyingine, kukosa uangalizi kwa binti. Labda nizungumze sababu ya mwisho. Sababu ya mwisho ni kiburi. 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 Kuna mabinti wana viburi vya uzima. Yaani ni binti lakini ana kiburi cha uzima. Yaani yeye utafikiri amechanganyikiwa, ana akili timamu au sio? Ana kiburi cha uzima. Sasa mchumba anapokuchumbia anagundua kiburi ndani wako. Huyu mchumba hataoa, mteshe tu kwenye mambo yasiyofaa, lakini kijana huyu hawezi kuja kuoa. Kwa hiyo maadili na malezi kwa mabinti inachangia sana pia kufanikisha mambo yao. Nikutana binti moja ananiambia hivi swali, ananiambia, kwani Bishop Ezra, Nani mvulana sasa hivi atakubali kukuoa bila kuonja au bila kutembea na wewe? Mvulana sasa hivi anataka kabla hajakuoa awe ameshatembea kwanza na wewe, ajue ukoje, unaweza au huwezi. Hilo swali nilikutana nalo. Nilikutana na swali lingine mahali fulani nenda kuhubiri. Dada mmoja ananiuliza kwamba nitakubalije kuolewa na mvulana ambaye sijajua ukubwa au sijajua uwezo wake wa kitandani. Kwa lazima kwanza nijaribu nione kama anaweza, kama ananifaa au hanifai. Sasa maswali kama haya, mafundisho kama haya, tayari msingi wake ni uharibifu. Msingi wake ni wa kuharibu fikra za huyu msichana, na msingi wake ni uharibifu msichana. Ndio maana unakuta watu wengi wanachumbiwa hawaoani kwa sababu ya haya masababu matano ambayo hizi sababu tano ambazo nimezitoa hapa.
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nifanye kitu gani katika huduma yangu ili iweze kuwafikia watu wengi na mataifa mbalimbali? Maana changamoto za waimbaji, unakuta mtu ameanza kutumika, ameanza kuimba toka muda mrefu, lakini ana nyimbo nyingi sana. Unajikuta kila siku uko pale pale hautoki. Sijaelewa ni kwa sababu gani.
Ufanye nini ili huduma yako ifikie mataifa, kwa maana umaarufu, upate umaarufu, yaani ujulikane. Kujulikana kwanza kabisa ni Mungu ndiye anayefanya watu wajulikane. Kwa sababu mimi nimekutana na watu wengi ambao wamelazimisha kujulikana. Wamefanya vituko kwenye media, wametumia pesa nyingi sana ili waweze kujulikana, lakini hawakujulikana. Umaarufu ni zawadi fulani, ni kitu fulani ambacho Mungu huwa anaachilia kwa mtu wake. Labda niseme ni uombe Mungu. Mungu ukimuomba atakupa maarufu, utajulikana. Na utajulikana na huduma yako itafika mbali sana. Kikubwa ni maombi. Kuna watu wanatumia pesa kabisa, yani unakuta mtu anaenda kopa hela benki, anaweka kwenye social media, yuko Facebook, yuko Instagram, yuko YouTube, yuko Twitter, yuko kote kote, kwenye redio, kwenye TV, kwenye magazeti, lakini mwisho wa siku hajulikani popote, anabaki na madeni. Na hii ndio shida ambayo inasumbua watu wengi, wachungaji wa makanisa, huduma nyingi, waimbaji wengi wako wanasaka umaarufu, wanatafuta umaarufu. Kila mmoja anataka awe maarufu, ajulikane. Huwezi julikana kama Mungu hajakupaka yale mafuta ya kibali cha kujulikana. Yale mafuta ya kibali cha kujulikana. Mungu ndiye anayepaka yale mafuta. Yeye ndiye anayeachilia ile neema kwamba okay, wakati wangu umefika, nenda hadi mwisho wa dunia. Jina linaenda. Nimekutana na watu wengi sana wanasaka umaarufu kweli kweli. Unakuta mtu, nilikutana na mwimbaji mmoja alikuwa anasaka umaarufu. Yaani yeye ana uwezo wa kukodi radio zote. Analipa radio ili nyimbo za wengine zisipigwe redioni, nyimbo zake tu zipigwe redioni. Anaweza kukodi nyimbo, anaweza kukodi radio zote, ana uwezo wa kukodi mabodaboda, bodaboda nenda kama Tegeta hapo, anachukua flash anagawia watu wa mabodaboda waende wanapiga nyimbo zake. Anaweza kufanya lolote lile kwa sababu pesa labda anazo. Lakini umaarufu umekataa kata kata. Umaarufu umekataa. Nimeona wanasiasa wengi sana wanaenda kwenye vyombo vya habari, wanaenda kwenye ma TV, wanafanya nini, lakini umaarufu unakataa. Umaarufu ni nyota, ni kipaji, ni kitu ambacho Mungu anakiachilia bila kutumia nguvu zako. Unaimba tu nyimbo fulani, wimbo fulani tu hapa wa kawaida sana, lakini ule wimbo unaenda unaenda unaenda, unapenya anga, unapasua anga, unaenda. Sio kitu cha kulazimisha, sio kitu cha kutafuta, sio kitu cha kutafakari. Usikiwazie, usiwazie hicho kitu. Acha tu. Wewe fanya kazi ya Mungu, fanya kazi ya Mungu. Na sio kuwa maarufu ndio kumtumikia Mungu. Kila mtu Mungu amemweka kwa mipaka yake. Unaweza kutumikia Mungu tu kanisani pale na Mungu anakuelewa, anakujua, anakuthamini na anaheshimu kazi unayofanya.
Na kama Mungu anatamani kazi yako iende mbali, basi Mungu atafanya njia mwenyewe, sio ya wewe kulazimisha.
Busara zako muhimu sana. Bishop